Nikapigiwa simu asubuhi, nikaambiwa kuhusu msiba. Ilikuwa of course unajua hata kama mtu hamuonani mara kwa mara, lakini mmeshawahi kuonana zaidi ya mara moja na mnaongea vizuri na mnacheka, utashtuka. Kwa hiyo ilinishtua kiukweli, ilinishtua sana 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 sana.
Kwa sababu nimeona katika page ya Esma kama mkewe Tale anasemekana amefariki, hiyo taarifa ina ukweli? Kasema hapana, sijajua, sema sijaingia mtandaoni, hebu ngoja nipige simu kwanza. Sasa nikanyanyua simu direct nikampigia Boss Tale. Kumpigia Tale ndo nikamwambia bwana, kaniambia maneno matatu tu, Zedi, mke wangu amefariki. Akashindwa kuendelea kuongea.
Kila mwanaume ambaye ana wazo zuri, mtu wa kwanza kumshirikisha ni mke wake. Kwa pengine mawazo mazuri ambayo tunayaona, mke wake aliyechonga akamwambia hapo weka hichi, ino baada hapo ongeza hichi, ongeza kile. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba pengo analoliacha ni kubwa na sio rahisi kuweza kusahaulika kwa urahisi, kwa sababu ni mtu ambaye ameweka maisha yake.
Ilikuwa ni issue nzito kidogo kwangu kwa sababu marehemu nimemzoea mno. Nimemzoea mno. Yaani kiasi kwamba mimi nilikuwa nikija zangu, yani kwa sababu nilikuwa tunapoteana kwa muda mrefu, miezi miwili mitatu, hatukutani, minne mitano sometime. Lakini kwa nikikutana naye kwa vile nilivyokuwa tunaishi naye, kwa sababu na kila sababu kusema amenilea kwa nafasi fulani. Kwa hiyo nikikutana naye lazima nilaze kifuani kwake, mwanangu, mbona umepotea sana, mbona hivi? Yani lazima nihagi. Kwa tulizoea na maisha hayo. Kwa hiyo msiba mzito kiukweli.
Kubwa zaidi Tale ni mtu ambaye yupo kwenye entertainment long time kabla yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua vitu vingi. Kwa hata nikutana naye mara nyingi huwa ananishauri vitu vingi sana kuhusiana na sanaa yangu. Yeah.
Moja kati ya watu ambao wametia thamani kwenye ile hali ya umeneja au usaidizi wa msanii.
Tale namchukulia ni kama faza wangu, kwa hiyo masaa yote muda wote mimi niko naye karibu.
Mimi namwambia Babu Tale, pale msiba utapoanzia ndipo Mungu yupo na wewe. But at this time tupo na wewe. Kuna watu wengine ambao wamekuja kujionyesha, kuna watu wengine ambao wanakuja kusema dai, mimi ikionekana sijafika itakuwaje na nini, lakini Mungu pekee daima ndio wa kweli na ndio wa kwanza kuwepo. Na mimi nataka niombe Babu Tale ya kwamba Mungu bado yuko pamoja na yeye, kwa hivyo asikate tamaa.
Vya kuviangalia kama bifu sawa, zinaweza zina nafasi ya kuendelea, lakini katika swala la msiba hili ni jambo lingine tofauti. Kama wapo basi ni wapuuzi. Narudia tena, kama wapo basi ni wapuuzi.
Na hiki kitu kimewafanya wanamuziki wengi sana wakutane, kama umesema, au kama ulivyosema, I mean, tumekutana watu wengi sana hapa leo. Kwa njia moja ama nyingine na kuonyesha jinsi gani kwamba njia yetu ni moja. Kwa upendo utatujengea barabara safi ambayo haitokuwa na matatizo mbele.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.